Ikiwa ni kawaida yao kufanya mkutano mkuu kila mwaka kwa ajili ya kupanga mikakati ya mwaka katika suala la kulingania dini, lakini pia kutoa mchango kwa jamii na kuimarisha markasi zake. Akieleza malengo ya FTM, Amir Ali Ibrahim ambaye ndiyo katibu wa Fisabilillahi Tablighi Markaz Tanzania amesema
kuhamasisha juu ya mwamko wa dini vijijini na mjini na vijijini. Makundi yetu yamekuwa yakienda sehemu mbalimbali kwenda kuhamasisha Waislamu, lakini sio hivyo tu, na kuhimiza pia ustawi wa jamii katika mshikamano, maendeleo, na kuhimiza shughuli za maendeleo katika jamii yetu na kujenga umoja miongoni mwetu. Hizo ni kazi ambazo zimekuwa zikizingatiwa.
Aidha, Amir Ali ameeleza pia taasisi ya Fisabilillahi Tablighi Markaz katika mkutano mkuu wa mwaka imetoa wajumbe wawili kwa kukiuka maadili ya FTM baada ya wajumbe hao kuwapeleka viongozi wa taasisi katika Mahakama Kuu ya Kisutu jijini Dar es Salaam.
Tuhuma zote walizozipeleka dhidi ya kiongozi wetu mkuu wa taasisi Sheikh Mzee, mahakama ikazitupilia mbali kwamba madai yote waliotoa ni uongo, kwa sababu hakuna hata moja waliloweza kuithibitishia mahakama kwa kutoa ushahidi thabiti unaweza kueleweka. Mahakama ikaagiza kwamba inawarudisha kwenye taasisi ili taratibu zote zifuatwe, waitwe kwenye vikao, wapewe fursa ya kujieleza kwenye vikao na wahojiwe na wajumbe wa mkutano, alafu kisha mkutano mkuu utoe maamuzi.
Naye mbunge mstaafu kutoka wilaya ya Pangani ambaye ni mjumbe wa FTM Mohamed Mswahili alishukuru kwa shughuli hiyo kwenda vizuri kutokana na ajenda walizopanga wameridhika nazo na maazimio ya mwaka 2023.
Sisi wajumbe kwa ujumla, mkutano huu wa leo umekuwa ni mkutano ambao kwamba sio wa kawaida. Yaani ni mkutano uliokuwa umeimarika, ni mkutano uliopangwa vizuri, ni mkutano ambao kwamba umetoa maazimio ya mazuri.
Kwa hiyo wajumbe wa mkutano wote kwa ujumla waliridhia hawa vijana waweze kusimama kwa sababu wamepeleka mahakamani kesi nyingi, ni zaidi ya moja, na zingine mpaka sasa hazijaisha.
Na hiyo ndio uamuzi imechukuliwa na sote tumekubaliana nao.
Taasisi ya Fisabilillahi Tablighi Markaz ilianzishwa mnamo mwaka 1973 ambako mpaka sasa taasisi imekuwa na miaka 50 ikiwa na markaz kadhaa katika mikoa ya Tanzania pamoja na kumiliki shule na msingi na sekondari katika mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Geita. Kutoka wilayani Kondoa, Niza Mafita, Dodoma TV.